Sasa guys, hawa comment section sasa ni hii ndio maneno wanapenda. Guys, tulikuwa pale nani analazimisha aliambia
Thanks for moderator. Ngoja nikuonyesha wale watu napeleka shaka. The Don. Sasa baby boy. The Don lazima atakuja huku juu.
Sasa comment Comment section inifurahisha sasa, washajua ni kunoma, hawataongea mbaya.
Sasa baby boy. Mimi ni mod. Sasa nakuingiza
Big B, Big B. Nani
Sasa baby mambo.
Poa sana.
Ni mtu aliingia tu inbox yangu kuniomba vitu alafu all of a sudden nimesha kuwa useless. Ah, Jesus. Yaani mtu anakuomba alafu anakuita useless naenda ameanza. Hii dunia ya TikTok inakuwa. Alafu Don, umeshajua watu wanaweza kutukana uweke ndani. Wakuja watafute mboka.
Imechoka wazi.
Nimechoka.
So hapa tunataka kujua kuna Sasa nimepata video.
Thank you. Usifanye hii chai hawa. Si chai.
Hiyo kuna hiyo video iko kwa Kiki. Kiki ame
Ya, hiyo video wewe na Nyakwar. Kiburi, imagine Jane, na mtu ni maskini. Ah, kazi ni kutap tap mpaka kuma ndio ukule. Nani? Unachezea akidon hii maisha ya TikTok.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Comment section. Mimi nikasema
Aya Feli, pole yako imeacceptiwa na nimekuwa unblock. Ah, sino ana chicha, nimeshawaekea receipt kwa wall yangu. Waende tu kwa wall wangu waone nani alitafuta nani, nani aliomba nani, nani alitaka hiki, nani alitaka hiki. Kiki, fungua kamera. Sifunguagi kamera. Chicha, hebu nipe namba yako ya WhatsApp nikutumie nini? Sina namba yako. Hebu nitumie namba. Upendwi koma. Sasa na umenifollow ya wa munyororo guys. Mi hata nikipendwa tu na Mungu na marafiki zangu wachache inatosha. Bora unilishi. Hapo Chicha nipe moderator nikuonesha mwanamke mwingine hapa ameniandikia kuma juu hapa ni mcham nimuweke mahali.
Nyinyi aja adili na nyinyi. Comment section.
Nipe nikuonyeshe.
Ndio hiyo nimekupea.
Kwega Elijah.
Sasa guys, hawa comment section sasa ni hii ndio maneno wanapenda. Guys, tulikuwa pale nani analazimisha aliambia
Thanks for moderator. Ngoja nikuonyesha wale watu napeleka Shakahola. Nikishuka utawani block. The Don. Sasa baby boy. The Don lazima atakuja huku juu.
Sasa comment Comment section inifurahisha sasa, washajua ni kunoma, hawataongea mbaya.
Sasa baby boy. Mimi ni mod. Sasa nakuingiza
Big B, Big B. Nani
Sasa baby mambo.
Poa sana.
Ni mtu aliingia tu inbox yangu kuniomba vitu alafu all of a sudden nimesha kuwa useless. Ah, Jesus. Yaani mtu anakuomba alafu anakuita useless naenda ameanza. Hii dunia ya TikTok inakuwa. Alafu Don, umeshajua watu wanaweza kutukana uweke ndani. Wakuja watafute mboka.
Imechoka wazi.
Nimechoka.
So hapa tunataka kujua kuna
We.
Thank you.
sasa nimepata video.
Usifanye hii chai hawa. Si chai.
Hiyo kuna hiyo video iko kwa Kiki. Kiki ameipost.
Ya, hiyo video wewe na Nyakwar.
Kenya.
Kiburi, imagine Jane, na mtu ni maskini. Ah, kazi ni kutap tap mpaka kuma ndio ukule. Nani? Unachezea akidon hii maisha ya TikTok. Una tap tap mpaka nunu ndio ukule, alafu uko huku una iko kwangu, iko kwangu.
Jeez. Hii video iko wapi? Iko wapi? Chicha iko wapi? Si unitumie WhatsApp.
Wacha nikutumie
Ah, hebu
Umepost?
WhatsApp.
E,
Hebu ndio niko na
ichukue kutoka kwa
nitumie WhatsApp Kiki.
namba yako.
ya Kiki.
Utaipost?
Eh, Kiki uko na namba yangu. Eh, nitumie.
Ngoja nikublog kazi ya hii.
Tuma, tuma.
Unitambue. He, yawa.
Kuna echo ni mute.
Wacha nikutext WhatsApp sasa.
Kuna echo. Kuna echo.
Umetoka kwa video, let me tell you Maina. Wewe uko na echo.
Aya, nimemute niwaachie uwanja.
The Don ameenda chai. Anyway guys, mimi siombangi. Sister zangu hawaombangi, familia yangu iombangi.
Nimekutext WhatsApp.
Yaani kama ni kuishi tunaishi vizuri. Ah, masisters hapo wanaendeshangwa mahali wanataka na sina Motorola. Kama si V8 ni Porsche. Kama si Porsche ni Range Rover. Guys, yani maisha Mungu nilimwomba nikiwa nimeinua mikono juu, si matako kutap tap kuma. No way. No. Guys, that's my life. You either like it or leave it. Tumsamea asikate maziwa. Sasa alikuwa kananitukania nini? Alafu guys, wacheni niwaambie kitu moja. Mimi siwekangi watu ndani kwa polisi siku hizi kwa sababu hiyo kitu inakuanga mboka ya TikTok. Mtu anaweza kutukana umchukulia hatua ndiye akuje huku atengeneze kamilion. Guys, it is high time muanze kuerevuka. Mkiona mtu amewekwa ndani, it's either mboka ama anataka kuja achangiwe. Chicha atakuwa wa kwanza police station. Yeah, Kiki huyo mwanamke. Na hiyo Nijifanya kwani mimi nilimtafuta fae? Na vile umeandika matiti nje, tafuta mtu wa kunyonga na yeye utosheke. Acha nikublock. Muturi, unaweza kuwa bwana yangu watano. Anyway, Chicha, nilikuwa nimekuja unikome. Unikome ushike adabu zako. Na nimeenda.
Naenda wapi?
Ah?
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Mimi nilisema mimi waje nikanyamaza.
My friend. My friend.
Mimi ni Nyakwari alinitamba, sio mimi.
Nataka nijibu Haki huwa wana matusi kuliko I can't you address her on your platform because I don't do lives anymore. Atusikie mtu ameshikwa anataka 300K. We, chai ya TikTok alafu mnapenda mboka za ujinga. We, mi nimeenda. Chicha, bye.
Sasa umeenda, si nipatie hata wewe. Don.
Cha. Ni kubaya.
Nikubali. Sasa hapa Don mimi najua nilishindwa kuongea.
Eh,
Niliona na kulanga unga kwa kiki.
eh,
Nilifunga mdomo sikuchangia hiyo story. Usijali, ni simu yangu iko na echo. Mimi sikuchangia hiyo story kwa sababu mimi ni mtu wa omba omba.
Sasa ni Kingston.
Sasa mtu wa omba omba utaongea nini?
Na bado wanatusi Kiki. Mbona comment section mnatusi Kiki?
Wewe ukimtusi akikublock, shauri yako.
Sorry, msimtusi.
Sasa hapo ukiuliza wewe unamtusia nini na vita si yako. Sasa utaambia watu nini?
Vita si yako. Umeingia unamtusi.
Unapika omena?
Ai, neno gani? Hapo karanga matumbo.
Pichishana unapenda matumbo. We,
Unajua matumbo ni mzuri kuliko nyama by far. You know that.
Ati munapenda kusimp. Sasa sikia mtu mwenye anatuambia tunapenda kusimp.
Nani anasema sasa? Wacha nikwambie. Kwa hiyo kusimu,
We hata usimjibu.
Naweza pata
Unafaa uone ni nani kwanza. Tulia, unafaa uone ni nani kwanza anatuambia tunapenda kusimp.
Waambie kwa hiyo kusimu naweza pata hata 20,000 zaidi kutoka kwa Kiki. Wewe ukikuwa toyo kwako ile kitu
Huyu anajua Kiki ukweli. Ama mnasikianga tu Kiki?
Kama mlisikia nikiwa pale kwa Napenda nikasema ah, sitaki kwa kuharibu unga, wacha ni nyamaze. Au mnafikiria
Hawa watu wajui Kiki hawa watu.
Mahali unapata unga, chunga. Kama huwezi tetea hiyo unga, nyamaza, funga mdomo. Kama huwezi tetea mahali unapata unga, nyamaza. Ama ni aje comment section. Sasa mimi sina kakitu. Eh? Sio eti kwani ni Yesu, hapana. Mtu yote anakusupportingi. Usiingilie vita yenye uelewi. Kama saa hii ile kitu naweza fanya ni kusoma, niangalie, sababu sitaongea mbaya. Sio Mungu of course ndio, lakini ni mtu ananisaidianga. Sasa mimi nitaanza kumjaraza. Yaani amekwambianga sahani mtu umekulia. Hata akiwa na makosa, nione hiyo makosa nitanyamaza tu. Si, na kama nikumwambia nitamwambia inbox. Siwezi ingia nimchambe hii online live live. Siwezi ingia. Wewe huwezi ogopa sababu upatangi kitu yote kutoka kwake. Siwezi ingia ni mjarasa hapa online. Mimi nitanyamaza tu. Kama nimeona amekosea nitaminbox mwambie, "Eh, hapa hi Nerika." Nitamwambia umekosea. Mtu yote ambaye anaingia kwa mkono yake anakupea ka kitu. Respect that person. Nerika, sasa surely umeenda why? Mimi sijui kujaraza mtu ambaye hakai nipea kitu. Sijui. Hai Nerika. Sasa nitamcharaza aje guys sure? Huh? Kwa kesi si yangu. Thank you Nerika. Huh? Mimi Banzi, vile unaniona hivi, I have a long way to go. I have to respect everyone. Wewe uko na kinembe unaweza nyongeza mtu. Mimi nanyongeza nini? Wewe unaweza nyongeza mtu upate kakitu. Mimi na hii sura yangu ngumu kama mtu ya mjengo. Yeah, wacha nikwambie. Mtu ambaye anakupatia kakitu mheshimu tu. Hivyo tu, that's all. Haja nikanyaga sasa Banzi. Huyu ni mtu ananipea kitu. Kwa hivyo nataka nirudi nimkanyage. Nikiona ako na makosa sitamwambia hapa. Nitaenda kwa inbox nimwambie enyewe hapa na wewe umekosea huyu. Yes. Mimi siwezi. Ningekuwa mwanamke. Wanji, ningekuwa mwanamke kama Banzi, niweka mkorogo. Ndio mtu hawezi niletea. Juu nitamwachana. Niende ninyongeshe mtu mwingine nipate kitu. Mimi sina hata sura. Kwa hivyo lazima ninyenyekee. Mkiniona hapa nikitandika nikijaraza gifta, si hata wewe utaona huyu mtu hata nikimsupport kesho atanigeuka. Siwezi. Nitingizie nani? Ananyonga wapi Rejo? Hebu nikome Rejo. Eh? Ananyongeza wapi? Sitaki kuharibu masaa yangu. Sitaki mimi sasa hii mwaka. Nikiona vita mahali watu wanakanyagana, let me watch from a distance. Kama nakula unga hapo, siongee kitu mbaya.
Kesho yake nifuate mtu wa comment section. Watch. Hivyo ndio nimesema hiyo. Sitalaumu mtu. Sasa sitatandika Ana, Ana ni rafiki yangu. Naye huyu sitamtandika. Why did you entertain? Entertain what? Hii guest iko na mtu yote ako free kuingia. Ana rafiki yangu, huyu pia ni gifter wangu. Nikikosa unga nampiganga simu, nisaidie, ananisaidia. Sasa hii hapo nimejifunza kuishi nayo vizuri sana. Hamtaniingiza kwa box. Kwani why should I inherit enemy? Bora ni inherit enmity. Watu sijui vile walianzania. Mimi ndio ni mnataka ni inherit. Kwaje ikinifikia yangu mkuki nitaibadilisha kwangu.
Oi, Chicha, bye kidogo, wacha ni concentrate kwa simu fulani kwa WhatsApp kidogo. Haya.
Sawa. Yes. Kwa nini? Nyakwari, si ni wewe ndio umekanyaga Kiki? Umemchamba.
Hata nimesikiki hata saa hii ndiye amenipigia. Na unapendanga kunibadilishia maneno. Sasa saa hii unataka kuniacha kwa kamba.
Wewe umejaraza Kiki.
Sasa saa hii unataka kuniacha kwa kamba, kichicha. We,
Nyakwari.
What happened?
Nilikuwa nasema watu aje. Mtu anakuja.
Simu yako uko na echo.
Acha ni mute. Ongea.
Mimi siwezi kuongea peke yangu, kwani mimi ni bubu? Mimi niongee na mtu anapika ugali ati amemute, mimi niongee na wewe ndio umeniweka kwa shida. But Kiki ameniambia kuna shida Chicha. Ni venye tu ametoa hizo conversation zao na Ana.
Ndio Nyakwari, sisi kuangalia tu. Hatuwezi saidi mahali popote. Sisi tunakaa
Mimi naye hapo kwa unga naye siwezi kuongea mbaya. Mali mimi napata pesa. Hey, hata uninyonge singo. Mimi hiyo sijui. Nyakwara hana education kwa kichwa, alafu tena mimi niingie kwa shida ya watu. Hey, mimi nimeruka futi 10, mimi sijui. Hey, mimi Chicha naye upande wa mtu atakupea unga. Acha tuikae.
Nini imefanyika? Nani anakanyagwa huku? Nyakwar ni nini? Chicha.
Unajua
What's up?
I believe
What's up?
Chicha
one day, one
Hey,
Chicha siku hizi
day.
Bahati Bukuku.
amezoea.
Bahati Bukuku umefika Ajusa.
And I believe, I believe one day, one day.
Jennifer, Jennifer, lakini Bahati Bukuku unakwanga na kelele. Ah, Chicha, nitajuza, we hujui kenye imeendelea. We unanitumia tu ma message kwa WhatsApp mbwa hii. Ndio kwa maana asubuhi ulirauka kunitumia mama mwingine akidenywa na mtoto wake. Akija nifuna ni udhingi na hizo makoma. Unaniudhingi sana by the way.
Jennifer na wewe mbona tunao
Unakanyaga nani?
Jennifer amenichosha.
akiamka kinembe.
Nini imeendelea? Si mtuambie.
Jennifer si anajua.
Jennifer, nini imefanyika?
Mbona Nyakwara nirushia maneno mimi sikuwa kwa hiyo platform.
Nyakwari anaogopa.
Usiniletee Nyakwara.
Hebu mute Jennifer niwaambie ndio echo isiwasumbue.
Nyakwara Jennifer anajua.
Nyakwari anaogopa.
Hivyo ndivyo uanga unanirushia maneno. Hivyo ndivyo Nyakwara uanga ananirushia muziwa anacho nikikanyangwa peke yangu. Ati Jennifer si anajua. Mimi najua nini? Nilikuwepo. Eh? Uliniona?
Lakini siko na hiyo recording play tu Rachel asikie kenye ile hapo.
Hebu play nisikie.
Wacha nikwambie. Recho nikwambie. Nataka uwa kama Kawira leo. Nikue. Unajua nimetoka kwa block list jana.
Nini imefanyika?
Kwani Bansi anakanyanga nani Bansi?
Atusim 2026 no simping.
Nini? Ala. Ni nini?
Ticha, kama Umesema ati mimi ni msichana naweza nyonga, hata wewe tingisha makende utapata wa mama.
Na kwani ni topic gani iko huku juu ni kama nimepotea? Ni topic gani chicha? Si yenye niko nayo.
Hakuna kusimp. Kama mtu ni mbaya ni mbaya, kwani ni kesho?
Ni nani mnaongelelea?
Basi tunakanyaga nani?
Wacha nikanyagia hapa chini.
Nani anakanyagwa?
Ui, wacha nikanyagia hapa chini.
Banzi anakanyaga Nyakwar.
Hebu
Ai, hapana.
Banzi atasambaratishwa na Nyakwar mpaka alie.
Basi haiwezi lia. Nini naendelea? Mi akini sijui. Jennifer ni nini? Hiyo recording ucheze.
Oh, mimi najua mimi nimekuja tu, mimi sikuwa najua nini inaendelea. Lakini hawa Chicha wakiwa na Nyakwar walienda wakapanda kwa platform ya Ana. And then sijui kulienda aje. Hiyo rekodi iko nayo, niko nayo, iko kwa nani? Nimeforwardia Nyakwar tu hiyo recording tu sai. Walikuwa wanaongelea Kiki.
Iko kwa nani nisikize?
Kiki. Anaitwa sijui Wendo something.
Hebu acha ni search.
We isearch usikize we mwenyewe. Sitaki mimi nianguke na hizi vitu mimi.
Pesa Wendo. Pesa Wendo.
Hebu acha nikuangalilie. Acha nikushirie.
Hebu share kwa backup ndo nitaisikia. Pesa Wendo.
Waje nikwambie. Ilikuwaje? Hebu mute nikwambie.
Sawa.
Ilikuwa kuna Ana alisema like actually mimi ndio ni kama ni mimi niliwasha hiyo moto. Niliuliza ni kama uliwahi chamba. Uliwahi chamba, niliuliza Ana ni kama uliwahi chamba nani? Akasema hapana, siwezi chamba sister ya Kiki juu manake simjui. So ndio Ana akasema hata yeye ananga shida na sister wa Kiki. Ule mtu ako shida naye ni nani? Ni ule mtu ako shida naye ni nani? Ni Kiki the Boss Queen. I think Ana alimuita useless. So ni kama Kiki alikuwa hapo na Sudu. Sasa ikakuwa hata alimlazimisha achukue vitu zawadi za mtoto. Ana akachange mind sababu atrustingi vitu za kupeanwa. Sawa? Na ikakuwa yeye ndiye alikuwa Kiki ndiye alikuwa anataka kumsurprise. So Kiki naye akaenda aka create video ya kuprove yeye sio yeye alikuwa anafanya nini? Sio yeye alikuwa anamuitisha. Sasa hivyo ndio maneno iko. Ndio na mimi nikasema kesi kama hiyo siwezi kuingilia mahali popote. Kwa Kiki natoanga unga, kwa nani ni rafiki yangu Ana. Sasa hapo siwezi kuuza mahali natoa unga. Na siguzi hiyo, na siwezi chamba Ana sasa.
Ati I believe when
Jennifer, uongee kwani hutaki kulala ndani?
Hebu niache wewe. Ati Jennifer na nyonga. Hapana, hii ni mafuta. Natoa mafuta kwa ile chupa ya kutoa.
Niko hapa juu ama nimeanguka? Jenny,
Uko juu, si unaongea juu?
Nyakwar ni unblock. Umesahau ile kitu, umesahau ile siku ulienda kwa comment ukaanza kuandika niko na mapua kama ya punda.
Hii ni
Alafu sasa unataka ni unblock. Utabaki hapo kwa fridge. Ukienda kwa video zangu na niandikia ati mimi nimejikoroga na nimewacha akili. Sasa unataka ni unblock. Wewe utapiga nduru hapo kwa fridge, si ku unblock.
Ala, Nyakwar na kanyanga nani pia?
Wakati ulikuwa unaniandikia ni
Kwani leo kila mtu anaongea is na speak in tongues.
Ati unblock me. Unblock una venye mna celebrating kwa video za watu. Mimi nilisako kublock, nisako kublock, mimi nisachoka.
Hebu niongee na huyu Kiki wangu.
Eh, Ala. Nyakwar na kanyanga nani chicha? Bansi. Recho umeona nimekutumia. Recho?
Nasikia.
We, hizo zinachoma.
Oh. Lakini hao hawakuongea kitu. Hai Manucho, mambo. Mambo mpenzi Manucho, mambo mpenzi wangu. And I believe.
Jennifer Nyakwari ameogopa hataki kulala ndani.
Nyakwar amesema analea. Kwani nani anashikwa?
Thank you Senje. Thank you. Nyakwari ndiye anafaa kushikwa.
Kwa nini? Nyakwar amefanya nini Nyakwar? Nyakwar sikusikia ameongea.
Alichambana, alichamba.
Nini imefanyika Jennifer?
Nyakwar hakuna kitu ameongea. Hakuna kitu Nyakwar ameongea.
Hebu acha nini na ana ananyonyesha mtoto. Mimi ana hana shida. Tusongeni kitu ingine. Kunyonyesha mtoto na depression, wacha nini ndio ana nyonyeshe. Alishasema. Sasa mtafanya aje? Wacheni huyu msichana nyonyeshe. Si tupige story ingine. Ai, ilikuwa jokes tu. Mumechukua vitu personal ma. Ilikuwa jokes we. Hey. Na ana pia akaropoka tu kama blow dry. Ilikuwa jokes. Na kwa unaitwa na Lola. So mnani confuse ni kama mnaonanga pia mimi nanyonya kinembe. Eh? Lola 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 calling who? Lola Lola jui bwana wake ni Amasir. Mnaniweka kwa shida ndio Amasir anikasirikie. Mi kwani mi pia nakanga kama Buda Boss. Hebu mwacheni kuniweka kwa shida. So mi pia siku hizi nakaa kama Buda Boss. Eh? Mmeanza kunigeusia Lola Lola Lola. Mnataka Amasir aone kama nakatia demi yake. So siku hizi sura ya Nyakwari inakaa kama Buda Boss. Na mtanikoma, msiniunganishe na roho ya kulamba. Msiniunganishe kitu kidogo Lola Lola. So mnataka nikosane na Emasiri juu ya hiyo kitu kidogo. Mnajua pia mimi naweza vaa sabusuta na nifunge tai na nikae kama Buda Boss. Chicha, mbona watu wako wengi hapa? Kwani kuna msene na mniambi? Mbona kila we Senje? Senje! Wacha ndakuja WhatsApp nitakukanyaga. Hey! Unijui wewe. Lakini Wakisii wanapikanga nini hivi inakaa kama matumbo ya umbwa yenye ameokota kwa nini ku.
Wewe unanijua, wewe unanijua.
Sasa Mkisii unakaranga nini na kama tumbo ya umbwa yenye umetupeleka slota? Kwani uliua umbwa ya jirani? Hey, Mkisii nini nini hizo sasa unakaranga? Matumbo. Hebu tuonyeshe.
Leo
Mwanaume mjinga anapika kila siku.
Nina stop, stop Nina, Nina stop.
Na nikuulize na utapika kama nini mtu mfupi kama sabuni ya loji. Hizi ni nini hizi? Majukumu yananizidi jamani, nachoka.
Kwani aliachwa?
Kazi za ndani haziishi, mke sina. Majukumu yananizidi jamani, nachoka.
Chicha, kwani uliachwa Chicha?
Kazi za ndani haziishi, mke sina.
Chicha uliachwa?
Hapana, si Nyakwari ndio hapo kwa gate.
Nimesafua nguo, nimeanza kupika, maharagwe yanaungulia ndani maji, nimeishiwa.
Oh,
Nimeamini mwanamke bila mume amebarikiwa. Baba, baba, baba. Unasemaje Senje?
yaani nimeuliza kama Chicha aliachwa akasema hapana, unaimba hapo kwa guest wewe ndio.
Wewe ukiona huyu Chicha anaweza oa.
Wewe.
Ukiona Chicha anaweza kuwa na bibi, huyu mwanamke, mwanaume kitambi.
Amesema ni wewe. Ni wewe leo unapumzika.
Mimi amenioa mimi ndio niende na mtu mwenye ako na mgunusu kwa kitanda. Mimi nyakuwa.
Eh? Ati
Chicha si ako na mgunusu.
acha.
Usaiona venye Chicha anachekanga ni kama analia. Ndio, mimi sitaki depression ya Wakisii. Hebu mniache. Lakini Chicha, Nyakwar enda uone Lola anakuita. Nyinyi mtaniletea shida na Emasir. Tafadhali. Mtaniletea shida na Emasir. Wacheni kunidigidigia akili. Mimi niende kwa bibi ya wenyewe. Mbona si kila saa Lola Lola Lola? Mbona mnataka Emasir anikasirikie? Lakini Emasiri pia anaweza nikasirikia juu ya kunyonya monthly period. I don't think. Hawezi, hiyo kitu iko na mwenzake. Mimi siwezi nyonya monthly period, anajua. So Emi America. Emi America. Emi America. Hawa wanaume wa Amerika pia wamenichosha na simu. Mimi nishachoka kupika kinembe na kiatu. Hebu wanaume wa Amerika, hebu nishike hii ya mwisho.
Nyakwar, ulikuwa unipige simu. What happened?
Mimi alikata simu yangu. Alinikatia simu akaniambia acha nichukue hii simu na kupigia. Alafu anasema anataka kunikanyaga, ajaribu kunikanyaga. Huyu bibi yako. Chicha, huyu bibi yako ajaribu kunikanyaga.
Toka chai, rudi hapa. Hi Chicha.
Poa sana, mambo.
Poa sana.
Nani anakukanyaga?
Hi Jana. Ah?
Nani anakukanyaga?
Watu wananikanyaga.
Kama ni Nyakwar niambie huyo naweka chini mara moja.
Ah, achana huyu mchinga huyu. Ananidanganya. Nafikiri mimi ni Amal Sonko.
Wewe umbo ya jirani, yaani nini unapika? Hi, Amy, how are you? Chicha, unakaranga nini? I'm good, I'm good. Ah. Sasa zile ni nini ulikuwa umeka ati amesema ati umenini makende ya umbo ya jirani. Hiyo kitu ni tamu.
Sasa nini?
Ni matumbo. Nakuja.
Matumbo, alafu huyu Nyakwana anashinda akinitusi saa yote.
Na leo umempumzisha. Nyakwar, umeona end product na ulikuwa unasema sijui
Kwani umeweka carrots?
Carrot ndio mingi hapa. Matumbo ni mbili, carrot ndio mingi.
Nakwambia. Nyakwar, what happened?
Hey, yao.
Amerika mimi unajua
Wewe sipendi hiyo kishinga mimi.
Unaongea na nani Emi?
Si ni wewe.
Ujalala hadi saa hii uko na usingizi, si umalize usingizi.
Nimelala tu 3 hours.
Nyakwar, lamba kuma mara moja tu utapenda. Kwani mi ni umbwa? Kwani mi ni umbwa nilambe kuma? Ama shetani inakutuma kwangu? Eh? Shetani kama mwanaume ndio siwezi lamba juu wapangusangi tumafi kwa matako mzuri. Mbona ni lambe ya mwanamke? Mtu kama Chicha huyu akutolea ngodha, ngodha kala yellow. Halafu katikati ya makende ya Chicha hajanyoa hata vizuri. Halafu niambie niende ninyonye Chicha. Na venye mabroke man line ya matako inakwanga na mafi. Halafu nipige magoti nianze kuabudu. Hebu niwache nyinyi watu.
Chicha, you have suffered.
Emi, sikia vitu zenye Chicha anataka kunifanyia. Eh?
Ewe nisikie. Chicha alisema atakuhamisha. Chicha hujamhamisha.
Alafu hawa wanaume broke wako na jaso ingine wakikumwagia kwa macho unakuwa kipofu.
Nakuwa kali.
Unawachwa hadi unasema, kwani hawa watu wa ugangi? Emi Amerika, nakwambia mwanaume ana pesa akisweat kwa uso yako, macho inakuwasa.
Nakuwa kali kabisa. Huwezi ona.
Hey! Alafu unajua wanatwanga ndawe pamoja na long wanarusha chini ya kitanda. Wache uangalie hiyo nini ngodha. Hapo nyuma iko na tushimo.
Nakuanga
Unajua imechomwa na mafi ya green. Broke men wanapenda kula sukuma. Alafu wabebangi tisu wakienda jua kali, wanapangusanga mafi kwa ukuta ya choo. Na akwambia enda town huko kwa hizo macho za kanjo, utapata mafi kwa wall. Si ni akina Chicha au mabroke men. Bega in TikTok app.
Chicha amepika matumbo na karoti mingi, hujaona Nyakwar.
Sasa nikongeze matiti kwa ukuta. Wewe sasa yana matumbo imewekwa karoti.
Ndio hiyo, angalia uone ni tamu.
Chicha, hebu nione.
Imagine na carrot. Mimi sijai kula hiyo.
Lakini huyu Mkisii na ndio kwa maana unasikianga Wakisii wanalima kuma kama samba. Asa weka karoti ndio apate nguvu ya umeme. Mkisii analima kinembe hadi anatemea mate. Unafikiria ni yeye ndiye alicreate.
Tuomre tuomre bugo tiwacho ang'o? Ong'ere ichak iduogo ichwado mandi e tere. Ni tituomre.
Ai.
Emi, hujawahi date Mkisii mkiwa kwa kitanda venye wanaongeanga?
Yes. Eh, gaki gaki gaki.
Gaki gaki na kure. Gaki gaki na kure.
Gaki omwana minto.
Gaki omwana minto. Omwana minto gaki. Gaki kindako aembere mongina. Mongina ndako.
Gaki onyande.
Mogaka kindako aembere. Omwana minto gaki. Gaki na kure. Gaki na kure. Ni ong'ero chako duogo chwado mande tere. Nite wacha ang'o. Otuomre otuomre e bugo. Hey, we hapo.
Lakini wanakanyaga kama kuna competition.
Mkisii akikula kuma, mama anafanya hivi. Obe! Obe! Obe gaki na kule. Yaani kinembe na waka moto. Obe gaki. Egaki enyumayo. Enyumayo mogaka. Enyuma. Embere. Embere gaki. Eh, usasikia Kisii uma na kimon. Unajua wanaka kivitori.
Aye, usitake kusikia wanamon vibaya.
Sasa kitambo Kitambo jamstart eh.
Wanamon vibaya. Gaki gaki.
Tangu uende kwa masonet hatupumui. Tushajua siku hizi unaishi masonet. Sasa tujiue. Mko soft life na Kolo. Kolo ameolewa na kaoa. Kolo ameoa na ameolewa. Siku hizi ako soft life, kazi ni kuchamba watu wakiwa na ana swim. Siku ile swimming pool hiyo swing ana swing kwa nyumba yake itakatika. Kolo sio kitu yenye mekalia ukikunywa juice siku ile itakatika. Hata sisi wakina Nyakwaro unatukana eti kazi yetu ni kumbengereka, utakuja kutuomba, sikudanganyi. Hiyo kuswim yenye Collins ana swim akitusi watu ati ameomoka. Inauma na pocket. Kolo, you will regret. Sisi tukibingirika, we una swim ukitutusi, unatusi wenye wanatengeneza pesa. Wewe umekaa unakunywa juice kwa hoteli ya pesa. Headmaster, headmaster, hiyo water ikikuwa dry. Hey. Eh, wanaume wa Amerika leo wananipigia. Eh, mimi nimechoka kupiga kinembe na nyaunyu. Hebu nisike tena huyu.
Eh, utaki manade. Eh,
Ati anapiga nini na nyaunyu?
No no. No no. Nono yake imechoka. Sasa na umeamua unampikia leo na amesema hataki hiyo. Utakula peke yako Chicha?
Atajileta tu sasa, wacha malizana na wababa wa Amerika.
Ndio akuja ang'ang'ane na hiyo. Anakuja na chupa ya mzinga. Anakuja na chupa ya kaunti. Akinisikia atanikanyaga. Wewe wacha ni mute.
Nyakwar.
Nyakwari ameenda wapi?
Ameenda kuongea na baba wa Amerika.
Chicha.
Chantel, Shanice mama.
Nkupigie binyakwara agokwana buna binachire koigwa gesa agokwana.
Ewe, hebu ongea Kiswahili. Eh, hapa siongeangi Kikisii. Kiswahili, juu watu wote wako hapa hawaelewi Kikisii.
Nyakwari.
Sema, Obe, obe. Unasema haujui Kikisii Chicha? Chicha hajui Kikisii.
Najua, lakini sasa nikianza kuongea Kikisii amuelewi. Nitakuwa na naharibu.
Takwambia obe, Chicha obe. Obe.
Oge obe mbere. Mbere. Kiango.
Hataki nyuma. Mbele tu.
Mbere.
Nilikuwa nimewatesa na hiyo simu ya Eko. Ai, kwani watu wameanguka? Haya, tuma nilikuwa nabadilisha handsets. Ha. Ya hizi vitu filter Nyakwari aliniwekea. Ni Nyakwari. Nyakwari aliniwekea hii filter.
Chicha, umetukuta watu umewapiga chini wote.
Haya, nilikuwa unajua simu nyingine iko na kelele. Sasa nimeenda kuchange. Ako wapi huyo nani? Kina si.
Pandisha Nyakwar atakuwa chini.
Sasa wacha niwaambie hiyo vita ya Kiki na Ana sasa inaweza waexplainia kidogo. Mimi sikuwa nataka nikue part of it. Hebu kwanza nitoe hivi niweke. Nitatoa hivi filter aje. Huyu mama mkorogo ndiye ameniwekea. Mama mkorogo, hebu kuja unitolee hii filter. Afadhali hiyo. Mamu ndiye aliniwekea Mamu Nyakwari. So hii historia ya Kiki sikuwa nataka kuingilia kwa sababu kitaniramba. Hapo saa hii nahitaji Hana juu ya kucheza games nipate unga. The same time nahitaji Kiki juu pia natoanga unga hapo kwao. Kwa hivyo on such cases unasimama katikati, unaacha wanakanyagana. But chai ikiletwa hapa nitaiserve. Saa hii Kiki naye ameenda akachukua video ya chati zake na Hannahbenta ameipost kwa wall yake. Kwa hivyo mkitaka kuona iko pale. Kinembe wet. Sasa hii mahali imefikia tunataka kinembe hot. Unisumbuanga na sijui mnatengenezanga hizi account aje. Na nyinyi watu wa kunyongesha. Tushaingia, mimi nishawaambia hivi. Ya kwanza, sitaki kudharau biashara ya mtu kama wewe ni mnyongi. Kama unaninyongesha, chukua namba yangu. Ninyongeshe, nienda hapa kwa choo, nifunge, uninyongeshe. Ngoja nikuje hapa, nipeane ushuhuda. Biashara yako ni genuine, product yako ni genuine. Because kama kuna mahali kuna ukora kabisa ni kwa hao watu wa kunyonga. Hao watu wa kunyonga wamekuwa wakora zaidi nambari 1. Mtu ushajikakamua, umeenda mjengo yako, labda hata mrembo umemtumia fare amekula. Umeamua wacha niingie wapi? Kwa mnyongi. Mnyongi amechukua 200 yako, amekwambia in the next 5 minutes. In the next 5 minutes psychologically umejiprepare, umesimama na sabuni kwa choo ama rimis, alafu unaenda kupiga hiyo namba hapatikani. Ushakula block. Ushakula block. Wewe uko pale, muogo iko hivi na sabuni. Ama na rimis, umuoni tena, uoni mnyongi. So this time round,
Sasa mambo na mnyonge imetokea wapi?
Hawa wanatunyongesha hapa Nyakwari. Unajua, acha nikwambie, tusidharau biashara ya hao watu, lakini biashara yao ni
Sasa wewe mwanamke mwenye anakunyongeza si ni malaya tu, ni mniduansi kama wewe. Wewe pia utoe makende, mimi nikupanulie kinembe. Hiyo kitu yako inakaa kama dami. Ati pia wewe utoe lakini Chicha, mnapatananga na kina nani mwenye anakubali wewe umnyongeze? Na unavuruta sabuni si mimi nimesaa waiweka sabuni kwa matako kama kukuni imenishinda. Nilikula ugali ngumu, mafi kakataa kutoka one week. Nikasindilia sabuni kwa matako ile mwaro nilipewa. Hii yako ya kunyonga na sabuni ni gani?
Ah, wa.
Chicha. Chicha. Sasa utapikia watoto hadi lini bila mwoga?
Ya.
Nitafutie hata nitafutie mtu wa US.
I don't Si uongee na Kolo. Kolo sahii ni anajiita fundi wa sehemu telezi. Weka mate mulangoni ili mimi niteleze. Weka mate mulangoni ili mimi niteleze.
Mtereze.
Weka mate mulangoni. Headmaster sahii ako na kiburi. Mi na hii dunia nitakuwa tu na kiburi kama niko na pesa yangu nafanya kitu kwa maisha.
Lakini
Headmaster siku hizi anatuongelesha vibaya.
Nyakwar. Lakini headmaster anakula na kijiko.
Alipata, unajua saa hii siri ni udate mwanamke meno meno imetoka nje. Ukidate sura mzuri hiyo ni sauri yako. Tafuta tu kenye iko tuwe bora akupe pesa. Saa hii watu wangali sura. Mimi zuri hata comment section wakinigeuka mimi I don't care. Mnigeuke tu nimeshachoka.
Kwa hivyo unasema mwenye ana date sasa hii meno iko nje ama iko kwa
Mimi nimesema example. Kama unataka kudate, date hata yenye meno imetoka nje. Chicha utafanya hawa ni wache kwa sita. Chicha. Unajua nafaa kuenda tap tap. Saa hii unajua ni saa 4 ishafika.
Tap tap tunaingia saa 5.
Tunaingia saa 5 ni kumekauka. Hebu niongee na Amy kama ataniletea wili. Amy
Mimi ni retired. Haki Nyakwar.
Alituma lion kwa nkushu kuona.
Lini?
Wewe mkisi wewe nalima samba. Ukuona Amy.
Wow. Mimi tangu ile siku tuachane na wewe aniambie na muongelesha inbox. Nilimuonea view sasa.
Si ndio alikwambia
No. Chicha acha kudanganya. Nyakwar.
Eh?
Si Chicha alikataa kuja kwa nini yako?
Kasema eti anataka pesa. Ni kama yeye ndiye anatengeneza pesa Amerika.
Sasa unasikia. Chicha acha kudanganya.
Na lakini
Alafu ukasema ati nipatie nani?
Wachana na uchicha amechangamikiwa na maiza.
Uliniambia nikutafute inbox. Mimi
Kwanza Amy sijakwambia, unajua alituma
Tulisema ati uliambia Nyakwar sijui nilipie sijui nani.
huyu alituma mafla, nilistukia tu amefika Kayole.
Ulisema Nyakwar aliniambia ulituma mafla.
Mafla kukuja akaniambia nimetumwa na Chicha. Nikachukulia mafla samaki nne kubwa kubwa, aenda pike sapa muulize.
Chicha ulituma mafla, si ndio?
Alituma mafla.
Mbona basi ana complain?
We DJ nini? DJ Bonoko, huoni niko 16. Lakini hapo siku ziko aje jamani? Yaani kitambo tulikuwa tukikaa hivi kwa guest ya mtu huko huko na 30K. Yaani sasa hivi mnatuangalia tu hata ruses.
Sasa hii oh, umeona hata mtu akituma hata confetti kwa hii live yangu.
Confetti ndio kizungu gani?
Confetti hata kofia.
Wewe DJ,
Hapa hata hapo watu wanataka mshene.
DJ unakuanga na msene na uwezi hata nitumia hata maniga. Tuweke hata saa zingine maniga tujue uko level 25. Kwani hiyo level 25 ulihusiwa? Ulihusiwa na mtu. Chicha, unajua siku hizi pia mimi na fly.
Umefikisha?
Ati Nyakwar tuko January. Mimi niko level 25 saa hii. Backup yangu iko imebaki like 6 money gani inaingia 24 backup. Anaambia nini wewe?
Guys, magipas wenye mko hapa. Hata man gani hapo?
Lakini Sir Brighton unakuanga broke.
Chicha,
Umenikaza na Roses kweli Sir Brighton ndio rafiki yangu. Ati January.
hebu nishushe chapo alafu nipandishe.
Kwani hujuangi kupanda? Mkalimani.
Karibu tuongee na Amy au acha tu niongee na Amy lakini shwari usi.
Mimi Emi hawezi nipea pesa sahi.
Amy uchukue unanifanya hivyo.
Mimi nimesema nini?
Chicha, Chicha, Chicha.
Mimi kwani mimi sasa mimi ni mnyonge.
Wewe si unakuanga mnyonge kila siku. Ukisi mjinga sijaiona hii Kenya. Nya nya nye nye nyonye. Mimi nyonye. Mimi nyonye Emi. Na sasa ametoka kupika matu.
Niko poa. Na kwa unaweza sema tu hivyo swali.
Ndiye
Na kwa unaweza sema tu hivyo swali.
Ndiye ametoka, si bado anapika.
Nyanya mimi nyonye nyonye.
Na kwa swali.
Dari ameamua nitoe.
Chicha.
Guys, hebu follow Amy. Follow Amy hapo.
Chicha, siku hizi unajua Cindy anakaa hivi. Tangu anyoe nywele.
Wacha ni mute.
Ameenda out. Ah, siku hizi ni mzuri. Siku hizi ni mzuri sana Amy. Siku hizi hana mambo mingi. Amesema naenda out anarudi saa 10. Tunakundi kwa Lola. Nyinyi mnapanga imani uwe kwa hii TikTok. Sasa kwa Lola naenda hata filter zimeniacha. Hey. Na hiyo timu.
10,000 Kalimani. Kalimani.
Chicha. Makalimani, Makalimani, Mungu akubariki. Makalimani amesema Nyakwar utaenda mazishi ya mali safi. Venye alianza kutangaza watu wa village venye wanakamata mkate. Nikakuja nitangaze nimekamata ugali. Unajua ya mali safi alianza kuandika watu wa village. Matanga ya mali safi nikienda lazima ni behave.
Nyakwa, lakini tunaenda.
Na kwa unakaa jini fatu umeenda finya kuma. Ndio kwa maana mamako alete mirenda uswage. Mamako alete nyama uswage. Unaangalia mali moja kama kuku. Umenona kwa kiti kushinda hadi madhako. Mimi ndo najua kuniongelelea na hatujui rent ni pesa ngapi. Kazi ni kukamata omena. Unapiga mafi unajasia mamako choo na kuvaa tumbo kato na weekend kwenda kutafuta wababa na kurudi na ngodha baridi kwenyu. Shit. Uniongeleshe mimi. Unaongelesha mtu mwenye anasoma semesa watoto. Eh? Ndio mnakwanga na mbwakni hapa kutusi watu. Mtu na huyu mtu naye ni kama wewe unarime. Hebu niende leo la, wacha niwalewe. Checha, bye. Na kukost, enda peka. Wacha niende wakanyage one by one. Checha nitafuta.
Ngoja Nyakwar, unakanyaga nani?
Eh?
Unakanyaga nani?
Mi sijui, mi sitajangi majina juu mi sitaki kosana na comment section. Mi nikikuchamba sitaji jina, ushaiona? He, na tena si blockingi.
Alafu Nyakwar,
Ndio akuje tena ninasahau tena tunacheka. Mimi eh,
Nyakwar, hebu nikwambie kitu moja. Unaona ile maneno ilikuwa inaendelea? Ni kwa sisi tukae kando, sababu sisi ni timu wa omba omba.
gani? He, Chicha, hata mimi hata ukiniuliza kama nilionekana kwa hiyo guest nitakwambia sikukua. Ni kama kuniambia aje, ni kama niende kwa kesi yenye Emi America anasengenywa, alafu nianze kuweka kuni wasengenye Emi.
Unajifanya hapo
Hiyo nitakuwa aje? Nikiona tu mtu anakanyaga Emi na drop hata siwezi kaa hapo.
hapo utakuwa hiyo ni kama kuruka mavi ukanyage mkojo, kuruka mkojo ukanyage mavi.
Chicha, na venye tunaomba hii TikTok hadi ukienda kulala ubongo yako inafanya hivi. Wiu, wiu. Ah, kuna siku si nilikwambia mimi niliomba tap tap. Kufika saa 8 ya usiku Chicha, nataka kuamsha mtoto wangu, kumbe naota ndoto. Snipe the game, na kumbe naota tu. Chicha. Alafu nirudi ni disprotect mwenye ananisa, siwezi. Siwezi disprotect.
Lakini Nyakwar, ile kitu nakupendeanga, unajua kuchunga unga.
Siwezi. Nyakwar namba A. Mimi unajua sina education kwa kichwa yangu. Mimi ndio tegemeo kwetu. Unasikia? Huyo mama kuna watoto wanne wenye wamebaki. Hata mmoja ako kwa gari analetwa Nairobi. Mguu nasikia inakaa super drum ya 210. Ule mwanaume mwingine alikuwa anakwambia anakunywa pombe hadi analala chini ya gari. Si ni sawa akiwa kwa gari anakuja. Sasa ndio nilikuwa naambia mama yangu, mama, mimi nakuanga na bahati mbaya na hawa watoto wako. First born pia uliniletea nipeleke hospitali akanikufia kama nimebeba. Huyu pia amezidiwa tena umeweka kwa gari. Lakini naomba Mungu aki amponye aki Chicha, mimi mamangu akinipea watoto nitibu, aki wana first born wetu alinikufia kama nimebeba. Tena mamangu ameleta huyu mwenye anafuata tena. Nasikia mguu inakaa pipa. Pipa Chicha.
Eh?
Nako yellow kila mahali. Sasa nataka afike hivi nikimbie sehemu Mbagathi hospital.
Nyakwar, yule mtoto wako amekuja tena.
Baby, go and open the live. I'm coming right now. Go and open the live, my daughter. Huyu mtoto ananipenda ama Yesu ndiye ananipea yeye. Babe, anatoa
Anataka kupanda, anataka kupanda.
mpandishe. Huyu mtoto ananipenda. Chichama Mungu amenitumia kwa maisha yangu.
Babe.
Ukiona Nyakwari anampenda hivi anatumianga Nyakwari ka kitu.
Sasa mimi ndo nafaa kumtumia mayani tu. Unajua huyu Hi my daughter.
Hi Mom, I just wanted to tell you that I think I'm going to do the last live because they're going to cut off our network. I'm just still lucky may I have network right now.
Wait, wait,
Most of the people don't have anymore.
There is no power.
No, they're taking network because we are going to elections.
So you are not going to talk to me anymore?
No, I'm just going to go to live right now. I talk to you for some time, then I go.
So can I go and open the live?
Yes.
Okay, let us drop my daughter.
Okay.
Thank you.
Nyakwari. Nyakwari.
Mungu Baba, ninasema asante sana kwa mtoto. Cindy, umekuja hapa kuangalia kama King hapo ako mtu kanane. Lakini Cindy siku hizi uko na heshima. Cindy, uendelee hivyo hivyo haki. Siku hizi uko lakini matusi yako sipendi siku hizi naona kama
Cindy, Nyakwari, Nyakwari, sikiza. Ile kitu imenishangaza. Wacha tupige mashine kidogo before masaa yetu ya tap tap ifike.
Tupige niende niongee na huo msichana, lakini kama huo mtoto anataka tu kuniongelesha chicha. Fanya niende nimfurahishe kidogo ya.
Sasa kwani story Cindy alikuwa anasema kuna ile yenye alisema, kumbe nikuja nikaconfirm ni ukweli. King anamwogopa, anatembeanga na nini? Anatembeanga na mabouncer yake.
Si mimi nikiendanga kila mahali siku moja karibu bouncer wa King aniweke macho ngumu. Je, King anatembeanga na bouncer tano.
Eh?
Na wanalipwa wote. Huwezi piga King. King hata ukienda wapi anakwanga. Siku moja niliongea mbaya. Bouncer ya King alinivuruga nikamwambia please forgive me. Nimeacha watoto kwa nyumba. Ndio King akakuja kunirescue akasema, ah, huyu msiguse. King anatembea na wanaume wako na chest. Hata wewe usichokoze King na mkutane nje.
Sasa
Cindy adanganyi eh.
Lakini sasa mwanaume unaogopaje mwanamke shwari?
Ah, ah. King anaona kama kikwenda na bouncer Cindy atamshika makende. Unajua Cindy akilewa anaivanga kama paka. Sasa si anaivanga kama paka akiwa mlevi. Sasa hii bouncer inaletewangwa Cindy. Ndio Cindy.
Cindy anaiva. Kwa hivyo shida hata si kumpiga King.
Ah,
Wanaogopa Cindy akiiva.
King anaogopa Cindy akikunywa pombe. Atastukia amesha vuruta makende aume na meno iende kendanga. Unaniambia ni kwame gamer. Mtu mwenye unatuona naye game kila siku kama gamer. Gamer. We endelea ku catch feelings wa TikTok up. Na ako hapa, imagine Cindy ako hapa, wewe ndio unaniambia koma chia.
Nyakwa ndio ndio sister yako waka waka.
Waka waka mgani?
Yule gifta wako.
Amal.
Yako sister.
Amal Sonko.
Na huyo anajiita waka waka. Ah.
Eh, huyo nani dadangu? Amekufanyia nini sasa? Cindy alimchamba akianza kunigift akaenda.
Ah, nimemwona akijoin.
Eh, huyo nani? Huyo ni gifta mkubwa sana TikTok chicha. Ni venye alianza kunigift Cindy akamgusa kidogo akaenda.
Kwa hivyo
Kwani ya malizo kwani matumbo haijaiva?
Jeni, wacha kuslide mdomo unataja Masongo. Watu watasema bado unarudingi Mombasa. Matumbo sasa na mali
Thank you my friend.
Unataka kutaja jina ya huyo mama hapa. Eh, eh. Jincha, mimi siku hizi sitaki hiyo jina ya huyo mama.
We. Yaani sasa hiyo kitu imenishangaza. King ya kwamba ana kwa hivyo King hata saa hii Cindy akisikia King kama ako peke yake asikie Cindy ako hapo nje, King anatoka mbio.
Eh, lakini mimi usiniweke kwa shida. Eh, mimi nishachoka kwa hii hapa. Nishachoka. Achana tu na mimi. Napitia eh. Comment section simwache ya mwizo eh.
Mbona haogopangi Jennifer?
King haogopi Jennifer.
Ukimaliza mambo ya huyo mtu mniambie ni unmute.
Edi unauliza aje? Ajusa hata unmute sahi. Sema mbona ogopangi nani?
Haogopangi Ajusa.
Jennifer muongeleshangi hata namuogopa.
By the way, hata nimeona akimuignore leo.
Jennifer taki mambo yake kabisa kabisa, ndio kwa maana unaona anashinda kimtusi.
Hataki ukweli. Nimebembeleza hii Jennifer siku nyingine nikamwambia simu msalimie tu, salamu ni ya Mungu. Ajusa karibu aniue, ndio kwa maana ulimnyonga nyonga Kayole. Jennifer raundi amekataa story yake kabisa.
Sasa mambo yako ya kwa kama sio ujinga pia unakuanga nao, sijui ujinga yako ni ya kuzaliwa ama ni nini.
Lakini sulinyonga Jennifer na ukapiga Kawera karibu kuua. Nikikuanika kwa TikTok mimi ni mbaya. Si uliponyonga Jennifer ukapiga Kawera mdomo hadi kapasuka. Chicha. Chicha. Nikupe msanii mwingine ama tutabaki kwa maneno?
Tupige maneno kwani ni kesho.
Unaona the Dondorin ule mwenye ako na matako kama Probox. Si akachukua kitabu na kalamu. Si akaanza kuandikia Okaro nini Msinga ilikuwa 10,000. Akaandika kitabu full. Huyu mwanaume mwenye sauti na kwanga Amerika. Kuandika kitabu full akaanza kuparota. Hey, hala mnyang'anya. Okari hata sasa ameniambia kesho nakuita Jennifer nataka kuwapeleka out. Okari ananiambia mambo yangu na wewe mbona inasumbua huyo kijana? Ticha huyo kijana mara unapata amenianika nikipika changa Githurai. Ameniweka big screen Nyakwar was black. We Nyakwar got money gun. Nyakwar believe. So mimi sijui huyu the Dondori nimefanyia nini Chicha.
Kwa lakini unajua mahali shida inatokea?
Eh.
Hukumpea za macho ila aliwachiwa ya
Ah, kwa nini unajua nilinyima hii za macho? Mupeana za macho aligundua the Dondorini ako na shida ya chakula. Akaniambia
Nchicha, si unajua Nyakwar venye ufix watu. Huyu hawezi kuwa amevinywa bure.
Wewe pia usiniingilie mute ama tuanze ile story nyingine ndio uonge ufunike hiyo sauti kama trakta. Ni wewe ulikuwa kwa hii mix ya hii story yangu na Chicha. Kimbele mbele matako ndogo kama eulogy ya mwizi. Ulundi. Mimi na usinilete depression ya kwenyu guoka guoka.
Angalia Don the King aliambia Nyakwar hawezi fika huko kukunywa pombe, amtumie tu hiyo ya mzinga yake pesa. Nyakwar na yeye nini aliatumia mtu pesa yote na yeye ameitiwa biashara.
Haya, Jennifer, wacha nikutumie voice record zingine, sijui ni namba gani unatumia uplayie Chicha.
Nitumie na iPhone hiyo ya 599.
Lazima utaje aichieta. Nitumie kwa aichieta. Nitumie kwa aichieta.
Hati aichieta.
Lakini Jennifer, huwezi mwambia nitumie kwa namba ya 0759 ama 072 ama kitu kama hiyo.
Yeah. Amenikaza.
Lazima utaje iPhone.
Jennifer anapendanga soft. Ndio kwa maana
Usitumie Samsung S25 Ultra, tumia iPhone please.
tunaona hilo yake ambayo imefanya sasa King anamdanganyia vitu za uongo hata ameshindwa kujibu. Usaidanganyiwa. Anadanganyiwa leo mpaka hata anashindwa kujibu. Mi nimeenda kumtetea nikasema.
Ai, mi sita vitu zingine sita kugombana nazo kwa TikTok. Kitu haikupei pesa.
Ah, lakini siku hizi una waste on
Lakini Jennifer, wacha nikwambie kitu. Unajua wanaume siku hizi wana threaten watu, nitatoa kuma yako. Na venye tunatamani hata mtu akutotoa hizo mkuma. Kuma tu.
Mimi sahii niko na vitu mingi sana nafanya. Ai, akili yangu iko loaded.
Mimi nilinyoa moke nikavuruta klitori. Hata yangu hata nikitumia checha isongi.
Akili yangu si ya kubeba wanaume.
Nina suka. Eh, checha checha
Hizo vitu hizo threat za uongo uongo hizo.
ajusa, acha niingie live niende nikasaidie huyu msichana.
wa Jennifer, hebu turudi. Guys, kama hujanifollow ni follow. Hebu tuende tufanye nini?
Mboko.
Acha ni end ni kule.
Tap tap.
Nirudi hapa in 30 minutes tupige mboka.
Tunajua vizuri sana huwezi kula kwa kamera. Venye unakuanga mchoyo. Ajusa, hebu tuende tufungue live tukunywe chai. Kajusa.
Nimeona Malisafi amepost status akasema amepost status yake akaandika ati I'm slowly learning that some people are not good for me no matter how much I love them.
Unataka uende kwa, unakumbuka ile wakati ulikuwa Kisumu alikwambia Jennifer nikuje nikutoe.
Siwezi enda huko waninyonge, siwezi.
Tukae, kwani ni wewe ndio lazima ukienda Sister Malisafi unafikiria atazikwa bila wewe? Si ukae. Kwani anaenda kubembeleza?
Waende waninyonge huko.
Kwani unafikiria atakwama kuingia kwa simu jua huko? Ona huwa zimu. Si ukae. Na kwanza kama mimi ni Malisafi kudanganya tu.
Munanipangia kuninyonga. Nimesikia mwingine pia amenithreaten na ameniambia nisikuone Kisumu.
Wa, Juu Kisumu ni kwao.
Lakini kuulize Jennifer, utaenda hiyo mazishi? Nyakwar, huyo hataenda.
Ah, anaenda na kudanganya. Na wewe nimesikia gari yako unabeba Faith Peters. Hatuwezi kaa na Faith Peters mahali moja.
Hapana, hayuko.
Eh?
Hai.
Unabeba nani na nani?
Peter ako na gari yake kando.
Eh.
Alinunua gari lini huyo?
Alinunua gari lini huyo?
Anakuanga na gari last time tukikuwa hata mazishi.
Hey! Hey!
Hey!
Hey!
Uongo zaidi wewe.
Ule madam venye ako na biashara mingi.
We!
Chicha.
Konyora bana bangenda chore mochando.
We
Konyora bana bangenda chore mochando.
Ah, lakini kwani
Konyora bana bang
unajua mimi nilikuwa nimengoja kwa kina mashini nione gari yenye anaendesha. Do you know alikuja na Uber kutoka Nairobi mpaka Ukambani.
na Uber ikamwacha akabaki
Ile gari ya Bolt.
ako na gari
akisema gari gani alibaki akisema aki simunirudishe Nairobi, simunirudishe Nairobi.
Ona huyu ghasia wewe. Si tuone basi. Haya tuone ataenda na nini? Tuone.
Ah, ah, Ajusa
Kwenda.
hadi akaomba watu wenye atabeba kwa mwambie atafuta kazi afanye.
atatukanyaga. Ajusa
Niliuliza mtu, naweza ingia live nicheze game, ana nitoka na 5,000. Na mjengo yenye unaniambia niende, nitatoka na 400 ama 500, anahitaji connection.
Yeah.
Sasa wewe hata kama uko
Na lazima ukuwe na connection.
yeah, kwa hiyo mjengo hakuna kupata free. Sasa niende mjengo pale nibebe hiyo mawe nivunje kabisa, nikule 500 ama nikuja hapa nitumbuize watu wangu nipate hiyo 5,000. Kwani wewe utaenda wapi hata kama uko una akili? Alafu to make it worse, ana hawa watu wa Nigeria wachukianangi, na kama umegundua adui ya maskini ni maskini.
Utaenda tu kwa site.
Watu hawana pesa ya kupeana, ndio unaona tu kula kichwa hapa comment section. Tafuta kazi, tafuta kazi. My money is saved on my pocket. Sitoani hata hiyo yenye anasema iko safe kwa pocket hakuna. Mtime huyo mtu mark, utangaze unga uone kama utampata kwa guest. Mark that person. Utangaze unga in the next few minutes. Tengeneza vitu zako fani, ujinga ndio inalipa hii TikTok. Ana wakati nilianza kuvaa ile dress watu walinitusi sana. But hiyo dress ilinibadilishia maisha yangu.
Exactly. Do what makes you happy.
Ilibadilisha maisha yangu kabisa. Up to date. Watu walinitusi, Chicha, umekuwa simu tu. Hey, mwanaume mzima, baba mzima, nashinda hata mimi ni baba wake. Mama mzima, unavaa dress. Navaanga hiyo dress mpaka town katikati. Kwa sababu nikikumbuka
Bora unajua kenye inakuletea.
Hana nilikuwa nafanya kazi ya kuchungia watu ng'ombe whereby I'm not allowed to share a table na mdosi wangu. Chakula yangu napatiliwa kuja nje. Na ile kitu nilikuwa naambiwa nikalie, kitu nakalia sasa ni mzuri kuliko ile.
Of course.
Kwa hivyo fanya kitu. Mimi watu walisema mambo mingi, dress dress dress, wakanitusi wakanitusi, nikasema ah, kuna watu wanafurahia. Kuna mtu anaona hiyo video anacheka, ananiambia Chicha, hebu nipe namba yako ya M-Pesa nikubani nikununulie nini.
Ama unapata hata mtu alikutumia M-Pesa na hata hajakuambia, unapata tu ushatumia M-Pesa.
Hata hajaniambia. Unapata mtu amekusurprise. Watu wamekusurprise hii app. Watu huyu ana labda yeye ana msifikiria tu yeye ananga story yake ni vile. Kila everyone has a story to tell.
Everyone has a story to tell.
Huyu anajua pia mahali imemtoa. Ana by the way walianzanga hii TikTok kitambo sana. Yeye anajua mahali imemtoa.
Kitambo, mimi kwanza nikiwapea story mnaweza shangaa.
Mahali
Mimi kwanza hata wametry kuniattack, kunitusi, kunifanya ni feel vibaya, to bring my past ndo ni feel vibaya nitoke, but I'm not going anywhere. I'm here to stay as long as me and my son will get a better life, I'm here to stay.
Kwanza mimi mtu akiniletea story ya past namwambia you are very right. Uko sawa kabisa. Watu wangu, tafadhali mimi nimewapea siri. Hii si ya mwambi wangu na mtu yote. Create connection na hii watu, hii app. Create connection. Create connection. Sasa hii ana mambo ya kulala njaa hiyo is a thing of the past. Mambo ya yeye kulala njaa hakuna. Yeye anaisikianga. Same pia mimi naisikianga. Na sasa hii hata sihitaji mtu kukuja kudanganya mtu eti sina unga anibaie, no. Plus pia mimi nimejifunza kutoa. Nikipata kidogo na mimi pia napeananga. Kuna watu napeananga. Hata wale wanatupea kuna mahali pia wanaombanga wanapewa. So ni circle. At the end of the tutakuja kukufa sisi wote. Hii mali hatutazikwa nayo. Support mtu mahali unaweza na tukue wazuri kwa wengine.
Umeona hata kuna mtu amenitusi hapa comment section, nimemwangalia tu. Nimemark. Na ngoja anamngoja tu nitangaze unga. Kupatana na yeye kwa kamba. Ana umemute. I think Ana anaongea na simu. Ana anaongea na simu. Mimi hapa mnaona vile nimekaa kwa hii platform ya Ana. Nitatoka na marafiki wawili watatu.
Simu.
Ana nawaambia hapo vile nimekaa hapa kwa hii guest yako hapa, hata bila pesa. Nime create connection hapa na watu wawili watatu. Nimetumia platform yako watu kunijua. Na nimeconnect na watu wawili watatu.
Exactly.
Yes.
Juu utapata kuna mtu mwenye hata hakuwa anakujua.
Amenijua hapa, kuna mtu amenisikia story zangu, ameamua Chicha waje nikufollow. Aningoja hata nikiingia live and spoil. That's how it works.
Yeah.
Unaona hata Jay amenipea
Lakini watu wengi sana wamesaidika.
Yes.
Hii platform vizuri sana.
Unafikiria Ana hapa anaweza kosa kitu hivi anafungua tu live dakika moja.
Ai, live moja tu naambia watu this is what I want and they will give me.
Sasa hiyo anamwambia unaweza wekelea maji hata kama una unga kwa nyumba, uwekelee maji kwa jiko na uingie live utoke na unga.
Of course.
Yes. Hadi platform gani si? Hapa tuko kwa Ana. Si kuna marafiki wa Ana hapa. Kuna watu nimeconnect na wao hapa. Yeah, nimejuana na watu wawili watatu. That's how it works. Sijakuja hapa kuang'ang'ana eti ni matusi matusi, hapana. Ile yangu na Nyakwalio ni jokes. Yeah.
Na hiyo kukonga tu jokes jokes zao.
Mnaelewa tu. So Ana haja niingie kwa nyumba mimi ni edit videos kidogo.
Pia tu walikuwa wanahusiana.
Alafu kitu kingine watu mko hapo, kama uko na account yako Facebook. Huko Facebook sahii hata kupost picha, you get paid. Unajua ana kuna watu wanafanya mshahara sahii bado ushago wanalipwa 3,000.
Imagine.
3,000. Na hiyo 3,000 hapa kama uko na smartphone, Facebook sahii ni platform ambayo inalipa watu sahii. Enda kwa hiyo profile yako, uhitaji hata kutengeneza page. I turn into professional mode. Anza kupost vitu. Kwanza hizo vitu za ushago jaza zinaendanga viral sana. Kuna mtu sahii alitengeneza jina na account ya Anabenta, anakulanga vizuri sana. Ule mtu alikuwa anakula pesa.
Imagine.
Akipata picha yako anapost, views zinaenda kaa kitu kingine. That's why nikamwambia kimbia huko. Tengeneza account.
Silima naambia atengeneze account Facebook.
Anasi nikuonyeshanga siku ingine kama Facebook imenipa 200,000. Nikuonyesha kama nikuonyesha.
Imagine.
Alafu mtu anakuja hapa anatuona tukifanya vitu anakuambia tafuta kazi ufanye. Kazi gani? Sio ni kazi.
Eh, hiyo si ni kazi of course.
Hiyo ni kazi. Kina Eric Omondi. Hakuna mahali unaweza waambia ndio wanafanya hizo vitu zao, wameshatengeneza pesa. Mkiona sisi tunataka kuinuka.
Hebu ona account nimefungua iko 32,000.
Sasa iko monetize.
Si iko mimi sijui mtu monetize aje.
Si iko kwa professional mode.
Eh, niko imeandika hapa chini dashboard.
Na ikiwa na dashboard hivyo iko kwa professional. So unawapa
Nafaa niguze wapi?
Ukiguza hapo kwa dashboard huko juu kabisa, enda kuna mahali wameandika monetization. Kuna insight nini mwisho kabisa.
Monetization. Yangu haiko available bado.
Ya, basi sasa unawapa. Kwa hivyo hii account ni mpya, haijakaa sana.
Not yet available. Ni mpya, siko na 2 weeks.
Haijakaa sana. 2 weeks.
Eh.
Na ushafika 32.
Sinaambianga watu live iko 2 weeks. Eh, nimefungua nikiwa nishajifungua mtoto.
Eh, basi wewe utakula views mbaya sana.
Ujaona views zangu venye niko na views. Ni ya juzi.
Sasa hiyo unawapea time in 2 months, in one or two, hata kesho. Unajua Facebook inakuanga fanya, hata kesho unaweza pata wamefanya nini? Mimi account yangu ya Facebook sasa niko na 1.1 M followers.
Uko na million?
Eh, nilifika kitambo, hata sasa ni venye iko nilipewa suspension ya video fulani nilifanya hapo, sasa ingekuwa hata imeenda 1.3. Yangu
Guy, mimi yangu iko na 2 weeks. Hebu nikufollow.
Ukinisearch hapo mimi nikushafika 1.1.
Alafu uzuri wa hapo ile video nafanya hapa, but sasa huko itakangi utumie hizo sounds za TikTok. Kama wewe kama picha zinaenda sana, unafaa unapiga picha kila saa, una post. Alafu na umeweka na caption, unaweka funny yenye itamake watu
Hi Margaret. Aha.
Unaweka caption ya yenye itafanya watu wa comment because hizi engagement ndio zinalipa sana.
Oh, unajitanga aje?
Search John Chicha alafu M Media, MIDIA. John Chicha Media. John Chicha Media uandike MIDIA.
John Chicha Media. MI
DIA.
DIA.
Yeah.
Mtu anaonea wapi ya sikuona bwana.
Hi Margaret.
Oh, guy 1.1 million.
Yes.
We
Hayo imeniokoleanga nimekula kula pesa hapo.
Mimi ningejuanga ni unajua mimi hata nimejaribu niko na 32K
Uko na 32?
Followers na iko na 2 weeks.
Ya hiyo yako itaenda mbio sana.
Nadhani celeb. Imagine nimetengeneza juzi one week ago.
Ah, hiyo ni Facebook, Facebook, Facebook. YouTube sasa ndio imenishinda. Ni kama nipewa restriction sasa nikang'ang'ana nikabakisha nimebakisha sijui ni 100K wakanirudisha tena nyuma. Ah, nikaachana nayo.
Nini YouTube?
Mm.
Mbona wanakurudisha nyuma?
Sijui ni kama kuna video niliweka mbaya nikapewa restriction.
Oh, huko nako ni kwingine. YouTube mi niko na 1 137.
Yeah, YouTube umejaribu. Ya, YouTube imenishinda. Hizi vitu na teaching nafundishanga watu daily hata nikiwa kwa live nawaambia enda hivi enda hivi. Kuna mwingine aliniambia akaniambia hey, yake imemonetiziwa anaanza ku earn.
Eh, mi nawaambianga wanifollow Facebook. Niliwaambia hiyo ndio Facebook account yangu.
Eh, kuna mtu alitengeneza account na jina Ana. Alikula pesa, alikula kukula. Can you imagine unaweza post picha pekee anaye ikupatie mpaka 10,000 K.
Eh, ndio nilisikia.
Yes.
We?
Picha moja tu nakupea 10,000. Umepost nikapia tu umepiga. Umejipiga mahali umepost.
Si ndio?
Na kwa ule mtu sasa alikuwa anakutime, sijui alikuwa anakuongoja ukiwa live, anachukua screenshot ana edit hiyo photo anaipost.
Eh, sahi
Hata ako hapa, hata ako hapa anatusikiza.
Utapata ako hapa ana watch.
Ako anajua. Ala. Ako hapa anakusikia.
Nilifungua Facebook yangu.
Hata Instagram nasikia inalipa lakini sijafuatilia vizuri. Hiyo nayo nyingine.
Instagram inalipa aje?
Wewe unajua kuna video moja hivi nipatianga pesa ngapi? Ile nipatianga $340.
For real? Ana yes, Jeruto.
Yes.
Jeruto niambie guy for real video
Yes, one video.
Yenye mnaongea na akina Murife.
Hata itaja. Sisi hata ilikuwa ya kuongea. Hizi fani fani. Naona kama hii nakimbianga nikienda kujisaidia kwa msitu.
Oh, ilikupea 340.
Kuna moja nilipea 340.
We account, let me repeat how to unaambiwa repeat kumonetize. Account yangu ya Facebook si Hannahbenta, ni Hana Waithera. Iko 32,000.
Oh, By the way, umelifanya poa kuweka majina hivyo because wakimonetize kama hiyo jina iko kwa ID itakukula kichwa.
Eh, yangu ni Hana Waithera. Hebu elezea mtu how to monetize anauliza.
Sio 340K, nimesema $340. $340, that's around 50,000. Kama uko na account already. Kwanza ana nikapata mtu ako kama kuna mtu ananisikiza hapa. Ako na account ambayo ni ya majuu, anisaidie nayo, atakuwa amenitoa kwa umaskini kabisa. 2 months naendesha range. Nikiweka Account yenye iko majuu.
Akusaidie nini? Ya Facebook.
Yeah. Ya Kenya sasa walikuja wakafinya coin ya pesa. Nzuri niko poa. Walikuja wakafinya pesa. Ituli.
So ya account ya majuu iko na do.
Eh, watu wa majuu wanalipanga vizuri kuliko sisi.
Guy.
Sasa shida kupata mtu na trust ya kupea hiyo ndio ngumu.
Ya hiyo ndiyo ngumu nayo. Hiyo ni ngumu.
Hiyo yako Yenye mko nayo iko monetize. Kwanza tuanzie na hapo.
Mtu anauliza kama Katari ni majuu.
Hey, Katari hapana. Aliposa sidhani kama uko nayo. Umeweka na emoji ya kucheka. Wallahi niko on a serious. Sasa hii unaona kama saa hii like nikipata mtu ako majuu nimpe nampea video zangu nafanya anazipost namtumia na post. Akoi sio mtu wa kunicheza. Hii namtumia videos at the end of the month hata achukue pesa nusu anipee nusu niko sawa.
Margaret anakwambia umDM.
Ah, Margaret. Sawa. Kwa mnafikirianga hii akaunti yangu ilikimbia mbio mbio kwa nini? Kwa sababu ya
Margaret amesema atakupea.
Basi nitamtafuta hapa nimuongeleshe. Hata sihitaji ile ile tu mimi nikuwe na namba yake na mtumie hizo videos yeye ndiye ananipost. Bora asinidang yani kuna watu tunaweza amini tu. Juu Margaret hata amai ni support hata bila hiyo nikipata na ng'ang'ana walai nakwambia ile kuingia naingia video. Sasa hiyo sitafanya video za kuongea zikuwe za Kiswahili kwa sababu za Kiswahili zinakuwa zinawatchiwanga na watu wa huku maybe Kenya. So unafanya zile za actions tu.
Oh yeah.
Za kuna unajua kuna zile video unaweza fanya bila kuongea.
Yeah.
Margaret nakutafuta, yani nikapata hiyo nitakuwa nimesaidika sana. Juu sasa unaona hii yangu saa hii ilipewa, kuna vile nilipost ikaleta shida ikapewa suspension.
So haku nini?
A suspension ya recommendation kumaanisha vile nikipost account imekuwa shadow banned. Sasa hizi ningekuwa 1.4 M.
Dai.
Sasa hebu ningoje uone nipate account mpya sasa hii uone nitaifikisha ngapi? Haraka sana.
Unaweza enda haraka.
Ai, mbio sana. We, unajua kuna video nilikuwa na post iko mpaka na 30 million views on Facebook. Nasema nini?
Eh,
Eh, wewe. Kwanza ile video yangu ni yenye na kuarushwa chini. Matako. We. Watu walinicheka lakini mimi ni pesa nilikuwa naangalia. Nikipa Anas, kuna time nilikuwa nimepotea hapo nimeacha mambo ya kuombaomba.
Eh, niliona ulikuwa umeacha.
Kuna time nilikuwa nimesahau mambo ya TikTok. Juu sasa Facebook iko na advantage kidogo. Hauhitaji kuingia uombe, una post tu unalipwa.
Yaani video ndizo video pekee ndizo zinakupea do hivyo guy.
Ninunue bundles, hii wifi yangu ya hawa kidogo nawaelezea.
Wacheni akuje waelezee. Guys, hebu nichukueni power bank kidogo, nakuja nikiangalianga baby. Najua hata amenimiss but amelala.
Mnanisikia? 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 Okay. So what?
Message.
Okay. Naka. So ile kitu yenye iko ni kama uko na account, you don't need ile account yako tu ya kawaida. Kwa hiyo Abla, niletee hiyo simu nyingine iko hapo.
Ina hang tena. Ina hang. Aya, nikiita. Niwaonyeshe na hii. Abi, hebu angalie, I think hiyo wifi sijalipia ndio sababu inanikula kichwa. Eh? Ah, so wacha niwaandikie, wacha niwaonyeshe. Aha. So wacha ni turn. It's okay.
Lakini mami hawezi shout tonsils.
Ah. So mnaona? Guys, can you see? Mnaona ama bado? Eh, ni kama nimehang. Mbona sasa unajua mkinyamaza mimi naona ni kama mnisikii. So on your account, sawa? Unaona hizi dots tatu, ile account uko nayo, hizi dots tatu, hizi dots tatu, click, alafu uturn into professional. Ufuate hiyo nini, uweke account yako ikuwe public, wacha kuweka account private, sawa? Kwa page, kwa ni yako ya kawaida pro, ile account yako ya Facebook kawaida, guza hizi dots tatu hizi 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 ndio unaguza, alafu nakwambia turn into. Ikisha ukiguza, kuna mahali hapo itakwambia turn into professional mode, then you kutoka hapo ndio unakania, sawa? Any other nini nyingine mnataka kujua? Alafu another thing, stories. Find zile video funny funny, weka kwa stories. Hmm? Weka kwa stories, weka kwa stories, utakuwa unakula. Hmm? Yeah, sasa ukishaweka hivyo, wewe unaongoja tu wenyewe wanakuinvite wakwambia sasa tumekuinvite, account yako ikuwa monetized. Yeah. Simeshika. So pia mwambieni marafiki wenu wengine. Hmm? Share the information. Kila mtu apate ile information. Monetization sio wewe una monetize, una turn, unaongoja wanakuinvite wenyewe.
Una post kwa stories pia.
Ah, Stories kama saa hii unaweka picha yako hata kwa stories ama picha yote funny unaiweka kwa stories. Picha yote funny unaiweka kwa stories.
Guys, mumesikia? Mumesikia opportunities.
Unalipa kulipa, hakuna kitu unalipia. Kwanza stories zinalipa pesa vizuri sana. Stories, picha, Zinalipa vizuri sana. So wewe haraka yako pati yako. Kwanza ukipatana na video mahali watu wanavurugana, hizi ndio vitu Wakenya wanapenda. Record, post. Umesikia? Hmm? Ukipata anda mahali watu wanavurugana,
Record.
Una record anything, hata accident imefanyika kwa barabara, record. Hmm? Hmm? Record. You will get paid na hiyo kupost hiyo ujinga. That's how it works. Hmm? Penye kitu yote, picha post, yoyote post, bora usipost mtu akiwa uji.
Guys, mumesikia?
Unaona Anasi, unaonanga mi hata ufanyanga kwanza na msichana wangu. Mbona
Eh, naonanga.
Hmm?
Kuna mtu anakupigia. Sasa nani amempigia?
Amepigiwa simu. Ama ni network yake. Tumgojeni kidogo arudi awaelezee. Tumgojeni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.